Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana ndani ya News Updates, na leo tunaangazia huko nchini Kongo. Wanajeshi wawili wa Afrika Kusini waliopo katika jeshi lililopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameuawa na watatu kujeruhiwa. Afrika Kusini ilitangaza kupeleka jumla ya wanajeshi 29,000 Kongo kupambana na waasi mashariki mwa nchi hiyo. Wanajeshi hao waliuawa baada ya bomu kurushwa kwenye kambi yao siku ya Jumatano. Shambulio hilo limesababisha vyama vya upinzani vya Afrika Kusini kutaka wanajeshi hao kuondolewa DRC haraka iwezekanavyo. Wanajeshi hao ni sehemu ya majeshi yanayosaidia wanajeshi wa DRC kupambana na mfululizo wa mashambulio ya waasi wenye silaha. Kundi kubwa kati ya hayo ya waasi ni M23 ambalo limedhibiti njia zote kuu zinazoelekea mji mkuu wa jimbo la Kivu la Kaskazini wa Goma. Kudhibiti kwa M23 katika maeneo hayo kumesababisha maelfu ya watu kulazimika kukimbia makazi yao na kufikisha idadi ya waliohama kuwa takriban milioni 7 kutokana na mizozo mbalimbali katika eneo la mashariki mwa DRC. Lakini Afrika Kusini haijahusisha shambulio la Jumatano na waasi wa M23. Katika taarifa yake, jeshi la Afrika Kusini limesema taarifa kamili za tukio hilo bado hazifahamiki vyema. Afrika Kusini ilianza kupeleka wanajeshi wake mashariki mwa DRC mwezi Disemba chini ya mwamvuli wa nchi 16 wanachama wa SADC. Wanajeshi hao wanachukua nafasi ya majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyokuwa yakiongozwa na Kenya ambayo yaliondoka mwezi Disemba mwaka mmoja baada ya kukaribishwa Rais Felix Tshisekedi. DRC imesema majeshi hayo hayakuwa na ufanisi wowote. Hii ni News Updates kutoka hapa VOT Media. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, YouTube channel yetu pamoja na mitandao mingine ya kijamii at VOT Media. Asante, tumechangamka.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.